Penda sana, mbona nakupenda sana? Anita ni ule ule tu mwenye namjua na mbona anakupenda sana?
Anapenda kazi,
So Anita unamjua?
anakuanga mtu wangu wa mkono.
Anita namjua. Mtu wa mkono, mkienda kazi huko mnakuanga na watu wa mkono ndio wakupende. Hiyo story yako nimekataa. Wacha mimi nichukue mtoto wangu, baki salama.
Anapendanga kazi, anapendanga.
Hello, mambo vipi? Ni Lamonike hapa mazemi, kila siku nasemaga yeah, to clean the street maze. Leo niko kita fulani ambapo kunaitwa karibu na Donholm, kuna karibu na Kayole. So hapa ndo unahitaji kufanya mashambulizi fulani hapa, maana leo najua kwa watu wanatoka kanisani. So leo nimetuliza kama ni wa mitaa wa Mitulinga huko. Sasa nikiangalia angalia naona kama hivi mapenzi yapo ama ndo hivyo mapenzi hayapo tena. So naona kuna watu wengi sana wanapita, lakini sijaona wapenzi, unaelewa? Lakini bado mimi nani? Mimi natulia tu yani, unaelewa? Sasa mimi naangalia angalia, napiga piga story, naona kuna watu wanakuja. Hawa ni wanaume tupu, wanaume tupu. Wacha niende polepole maana ndo nijue kama hawa ni couples ama ni nini, sababu siwezi elewa, sababu sitaki nianze kuuliza vitu ambavyo nimetoka karibu kwa kamera, ndo isije kawa ndo hivyo mambo ni ya moto zaidi. Toto, ni aje? Uko poa? Ni aje bro?
Poa poa.
Uko fiti?
Niko poa.
Mnatoka kanisani?
Tumetoka kanisa.
Nilikuwa nauliza njia tafadhali kama itawezekana.
Njia ya kwenda wapi?
Kayole.
Kayole si umeacha njia huko nyuma. Kayole umeacha njia huko nyuma.
Huko nyuma.
Eh.
So njia inaenda wapi?
Hii njia inaenda huku na Tasia.
Tasia.
Yeah.
Oh, sasa nilikuwa nataka niende Kayole.
Kayole rudi nyuma.
Hapa hivi.
Hapa hivyo upige kona.
Oh, lakini si nyinyi ni makapos.
Yeah.
Toto, unaitwa nani?
Junior. Junior.
Sasa tafadhali kuna vitu ambavyo huwa tunafanyaga, sio kama inawezekana because unajua mnatoka kanisani, lakini sio mbaya sana. Nyinyi wapenzi?
Kabisa.
Nani?
Huyu ni baba.
Tumetoka kanisa tumechoka. Ni nini tena sasa?
Hapana babe, tuingie tu hivi da. Tuingie tu hivi da, kitu kidogo tu dakika 2.
Ni nini tena?
Haita tukaisha.
Mtu akitoka kanisa, unafika kwa nyumba kwanza ndio unakutana na hizi vitu.
Hapana.
Hizi vitu achana nazo.
Hapana, tuingie tu. Hii ni kitu fema, hata wewe itakusaidia.
Tufike kanisa kwanza, tufike mahali tunaenda kwanza.
Hapana babe, tuingie tu tufanye hivi da. Tusijifanye hivyo.
Sasa mlikuwa mnafanya nini?
Hii vitu si umekuanga tu ukizitaka tu mara mingi mingi, mbona leo unakataa zikiwa?
So alikuwa anataka kufanya loyalty test.
Eh.
So mkiwa kwa nyumba alikuwa anapenda sana utake kuona simu yake.
Sana sana.
Leo mbona unaruka utaki aone simu yako?
Juu tumechoka, tumetoka kanisa ili tuende kwanza mtoto akule ndio turudi.
Hapana babe, time.
Junior uko njaa? Umesema unaitwa Junior? Uko?
Tena wewe pia unaniruka mtoto wangu. Aiyawe.
Tuingie tu hivi da, dakika kidogo tu alafu.
So in short
Baba uko njaa? Si uko sawa? Ongea, uko sawa?
Haitachukua muda.
Eh, haitachukua muda babe.
so okay, mko na simu zenyu hapo?
Eh.
Simu iko.
Sawa sawa sawa. Tafadhali tuko kwenye kamera kidogo tu hiyo video huyu anasema, so wewe unaitwa nani by the way?
Mimi naitwa Rose.
Rose, wewe unaitwa nani?
Okuta Mark.
Okuta Mark. Oh, huyu ni mpenzi wako?
Huyu ni bibi yangu, sio mpenzi. Mpenzi ni mpango wa kando.
So kuna mpango wa kando?
Bibi. Ni bibi.
Ni kweli?
Ni kweli.
So Junior uko na miaka ngapi?
7.
Uko na 7? Oh, sawa. Sasa hebu tuangalie kwenye simu tuone itakuwaje. Naweza songa pale juu kidogo, tutoke barabarani kidogo. Tusiwe tunasumbua watu sana. Hapa iko sawa. Sasa for example, ukiona kitu kibaya unamuuliza hii ni nini? Sasa shika simu yake. Shika simu yake. Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Rose.
Rose, na wewe? Okuta.
Okuta Mark.
Yeah. Mtu anampigia tayari?
Yes, hello. Auntie Donom.
Ushamaliza kuongea na simu? Hapo si mtu mbaya anakupigia, maana umeongea kitu ambacho sielewi kabisa. Hii ni
Saa zingine lazima uchanganye lugha kidogo. Yeah.
Anapiga tena?
Ah ah.
Sawa. Sasa tuanzie simu ya nani? Tuanzie simu ya mpenzi wako, si ndio? Hii ni yako, hii ni yako, eh?
Eh.
Sawa. Sasa tufanye hivi, tuende kwenye kitu ambacho tunafaa tufanye. Shika hivi simu vizuri kakangu, usiogope. Sasa mimi ukiona kitu kibaya unamuuliza huyu ni nani, sawa? Tuanzie hapa kwenye calls. Ukiona kitu kibaya unauliza huyo ni nani? Kama huyo Jane, Jane ni mwanamke, si ndio? Addison unamjua?
Hudson. Hudson, kuna siku alinieleza Hudson ni nani.
So hata akipiga simu haina tatizo.
Haina tatizo.
Sawa. Tuende pole pole. Ukiona kitu kibaya unamuuliza. Pole pole hapo. Hanet ni mwanamke, si kweli?
Hanet naye najua.
Hanet ni mwanamke. My love, my love ni wewe?
My love ni mimi.
Hey, unasikiaje ukiseviwa my love na naona mnapigiana simu? Amtoki sehemu moja kwani ama alikuwa mbali kidogo na kwa nyumba?
Hata akiwa kwa nyumba ananitanga tu hiyo jina. Hata akiwa wapi ananitanga tu hiyo jina.
Oh.
Sana nasikia vizuri nikisikia hiyo jina.
Ndio vizuri. Sasa pole pole tu. Ukiona kitu kibaya unamuuliza. Hapo ni kama hakuna kitu, si ndio bro? Hebu tuende kwenye Kwenye messages. Ukiona kitu kibaya unamuuliza huyo ni nani? Messages Addison wa Mboga. Addison wa Mboga. Addison wa Mboga. Huyo ni jamaa wa mboga?
Eh, huyo ni jamaa wa mboga. Eh.
Okay. Ehe, Addison wa Mboga. Pole pole, ukiona kitu kibaya bro, unamuuliza sawa? Safaricom. M-Pesa. Ehe. Lovely sister. Hapo kwenye messages hakuna kitu, si ni kweli?
Hakuna kitu. Simu yangu iko wazi. Hakuna siku yenye amewahi pata kitu kibaya kwa simu yangu. Labda yake. Tuingie kwa yake, yangu afunge sasa, imetosha.
Haijatosha, haijatosha, haijatosha.
Haijatosha.
Lazima tuangalie WhatsApp.
Ni nini iko kwa WhatsApp tena?
Lazima tuangalie WhatsApp.
Haya.
Tunaangalia kila sehemu. Sawa, ukiona kitu kibaya unasema huyu ni nani, sawa? Pole pole hapa WhatsApp. My love amepiniwa. Mpenzi wako unampini juu juu kabisa.
Eh.
Hadi naona umepiga picha ya familia hadi Junior yuko ndani. Okay. Umeweka kumbe naona umeweka profile ya Junior nyinyi wote watatu.
Hata nimefurahi nikiona hivyo.
Mapenzi matamu. Pole pole tu, pole pole tu. Ukiona kitu kibaya unauliza ni nani, si ndio? Pole pole. Kumbe hapa ana messages mingi. Ama WhatsApp yako ulidelete?
Sija delete kitu yoyote kwa WhatsApp yangu. Eh, yangu iko tu wazi. Hakuna kitu naficha.
Si unaona vile mama yeye akoloyo kwa babako. Unafurahi? Unafurahi sana. Unampenda?
Eh.
Unawapenda wote? Sana.
Eh.
Wewe uko brown kama mama yako, si ndio?
Eh.
Sawa, tuendelee.
Unachukua sura ya dadi,
Hii sura ya dadi mbaya. Ukichukua sura ya dadi sasa utafanana aje? Hebu angalia dadi.
lakini tabia ni ya dadi, si ndio? Sawa.
Tabia ni ya daddy.
Hii sura ni ya mami. Eh.
Anyway, sawa tu. Hope kila mtu ako loyal. Tafadhali sitaki mdisappoint mtoto wenyu, tafadhali. Sitaki mdisappoint mtoto wenyu, itakuwa vibaya. Hebu songa hivi, tengeneza nafasi nzuri ya kuangalia vizuri, kamera ashike vizuri. Hebu password ama unajua?
Mwenyewe ajieke.
Sawa. Ukiona kitu kibaya usiogope kumuuliza, akuelezee. Sawa? Pole pole sasa tuanzie hapa kwenye calls. Kwenye calls Enos.
Enos ni mwanaume. Wewe hata namjua mimi.
Unamjua?
Eh. Ah, sorry. Babe, huyu Auma ni nani? Mbona hujai niambia Auma?
Auma kwenye call. Na naona amekupigia mara kama 5.
Na amepiga mara kama 5. Ni nani? Mbona sijasikia mkiongea na yeye?
Ngoja.
Hakuna kitu na ngoja, nataka uniambie ukweli.
Ngoja.
Auma ni nani?
Ah,
Juu kwenyu hakuna mwenye anaitwa Auma.
sasa
Ongea ukweli.
Hebu tuendelee tafadhali kuangalia.
Hatutaendelea, kwanza aelezea Auma ni nani.
Okay, aelezea. Na Auma ni nani? Naona amekupigia kama mara 5.
Auma ni kazini yangu. Auma ni kazi.
Kwenyu hakuna mwenye anaitwa Auma.
Kazi.
Why don't you tell the truth?
Nimesema kazi.
Kazini wenyu kuna mwenye anaitwa Auma. Wa wapi upande wa?
Busia. Busia. Kama tunaweza mpigia simu saa hii, usikie anasema nini. Hakuna mwingine.
Sasa huyu Auma ni nani? Naona umempigia mara 5.
Auma ni cousin. Ni cousin tu yangu. Yeah.
Okay. Sawa, acha malize kuongea na simu. Naona ana vitu vingi sana. Ana vitu vingi sana. So tunataka tuangalie, tuone vizuri huyu Auma ni nani, at least tusipoteze muda na huyu sio kama unamcheat bro, tafadhali. Tafadhali.
Siwezi mcheat. Huyu nampenda.
Maana mmekuwa hadi mtoto ashakuwa na miaka 7.
Mtoto amekuwa kwa. Tulikuwa tunataka huyu akue kwanza ndio tutapata tutafute ingine.
Baada ya muda mpangilio.
Ah, unajua saa hii maisha ni ngumu. Sasa
Oh, so ushamalizana na simu?
Eh.
Okay, sasa I feel like ni vizuri kama ashakwambia ni cousin, tuangalie zote zote tuone kama ni, si ndio? Tuangalie pole pole tu. Enos, Auma. Ukiona kitu kibaya unamuuliza huyo ni nani? Annabel pia ni mwanamke.
Annabel namjua.
Unamjua?
Huyo namfahamu kabisa.
Oh, sawa, pole pole. My world. Wameseviwa my world. My world. Ama si wewe?
Hiyo namba sioni kama ni yangu.
Hebu angalia vizuri, kama ni yako useme ni yako, kama si yako useme sio yako.
Oh, ni yangu, ni yangu, ni yangu eh.
Ni yako? Ah. Oh, usiwe unatia shaka sana kama ni yako.
Ah, lazima pia unajua wanaume lazima uwashuku. Jua hakuna siku yenye atakwambia ukweli. Eh, wote wanakuanga cheaters.
So muamini?
Huyu kumwamini ni shida. Juu sitembeangi na yeye.
Ala?
Na mimi naye sitasema simuamini sana, sijamshika hivi. Siku yenye nitampata naye ndiye atajua.
Okay, tuendelee. Tuende kwenye messages. Tuende hapa kwenye message za kawaida hapa. Please call me. Pole pole tu. M-Pesa.
Safaricom. Hapa ni kama pia ana messages mingi, si ndio?
Ako sawa hapo. Hapo iko sawa kabisa.
Hebu tuende WhatsApp. Haya, tuanze My World. My World pia kumbe imepiniwa, kila mtu anapiniwa. Mapenzi basi mazuri.
Kabisa.
My World. Pole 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 Hanabel. Hanabel kumbe ni mtu wa biashara, mnafanya pamoja biashara? Pole pole, tukiona kitu kibaya Mamilo unamuuliza. Huyu mama mboga anaambiwa I love you. Unaambia mama mboga unampenda?
Mbona?
Kuna Unajua huwezi penda mtu.
Unapendaje mama mboga?
Huwezi penda mtu. Kuandika mapenzi nampenda vile ananipeanaga mboga hivyo hivyo tu, sio mapenzi.
Ndio unamwandikia I love you.
Sio kulove. Kuna kupenda, kuna kupenda inamaanisha vitu mingi.
I love you inamaanisha? Hebu explain inamaanisha nini moja moja.
Hebu tuangalie.
Sasa I love you, I love you mboga.
Ai, hiyo hapana, hiyo
Unaona? Napenda jinsi unanitengenezea mboga, unanipea mayai nikikuja kuchukua mayai kwa kibanda, nikituma watu wangu wachukue vitu anawapea. Sasa ndio maana namwambia nampenda na hizo tabia zake.
Hiyo tutajuana
Ni hiyo tu.
Hebu tuangalie kwenda chini.
mbele.
Hebu tuangalie kwenda chini. Hapo kwa mama mboga kidogo tu tuone I love you. Akamwambia I love you too. I wish you were single. Sasa hivi uko na mpenzi.
Ai.
Kwa unamwambia hivyo?
Kwani babe niko na wewe? Niko na wewe na unasema mwingine anakuambia ungekuwa single.
Yeye ndiye ameniambia ngoja, ngoja, usiende.
Mmefikianaje hapo? Nitangojaje? Mmefikianaje hapo ndio ikafika hapo?
Usiende sana. Unaona? Anasema yani yeye ndiye anauliza ningekuwa peke yangu
Hiyo mimi hapana. Hapo hapana, hapo nimetoka kabisa. Kama ni hivyo hapana. Wacha mimi nisonge.
Ngoja tuangalie message zote tafadhali. I wish you were single.
Hatutaendelea kuangalia messages.
I wish you were single kidogo tu tuone.
na si yuko single.
Ukamwambia eh?
Nilimwambia si yuko single.
Hapana, unamwambia acha nione kitu umemwambia. Hujamwambia tu yuko single. Ukamwambia of course I'm not single but tutafanya vitu chini ya maji.
Ai. Na ndio hiyo unakataa na ndio hii imeandikwa
Yeah, ni kama yeye ndiye
Unakataa?
hapa. Unakataa na ndio hii iko hapa.
Tutafanya vitu chini ya maji. Tutafanya chini ya maji.
Unakataa na ndio hii iko hapa.
Oh, sio mimi.
Ni nani?
Kuna mwenye alikuwa anatumia simu yangu.
Mama mboga, ni mama mboga.
Ni nani alikuwa anatumia simu yako?
Kuna
Unaweza mpata huyo mwenye alikuwa anatumia simu yako?
saa hii huwezi mpata, alienda ushago.
Ako wapi? Acha kunipima.
Akirudi nitampea.
Mimi hii story nimekataa. Hii story ishie hapo na sitaki kuangalia hiyo simu yako tena. Mimi naenda.
Hapana, tafadhali unajua pia ni vizuri tuelewane.
Hivi inja. Bedu mos wazege ngoi kagne dina.
Okati bedo mos tikinya tihinya. Seche ma ng'ato ndiko ni I love you, I love you en ang'o?
Idwa dhi ma. Ok ohera.
Oheri emomiyo ndiko ni I love you. Ok anyal yie wach aila.
Bed mos.
Hebu tafadhali ongea Kiswahili ndio niwaelewe, maana vitu ambavyo unasema sielewi.
Lazima nimueleze Kijaluo kidogo ili asikie.
Unamwambia nini kwani?
Namwambia asipeleke kitu juu, juu ndio niko naye kwa nyumba.
Mi nikiwa kwa nyumba mwingine ako nje inamaanisha madharau. Si hiyo ni yenye ndio unanimaanishia?
Sio madharau.
Hiyo ndio maana.
Sasa tumetoka kanisa, si ndio?
Na hii yote kumbe ningekosa
Tumeombewa
Kumbe chini ya maji.
kuangalia hii simu yako singeona hii vitu.
na pastor.
Na inafaa uchange, ubadilishe tabia. Kama si hivyo kila mtu akae kando.
So okay, so tunaweza angalia simu tafadhali. Tuacha tuangalie simu na nilikuwa nimewacha mnaenda hii njia. Naona tafadhali tuangalie vizuri na pia usio kama unamcheat tafadhali. Unaelewa? Kitu kizuri zaidi ni tujue mama mboga huyu ni nani na anatoka sehemu gani. Wewe mama mboga, mbona unataka kuwa na mama mboga unamwambia mfanye vitu chini ya maji?
Sio mimi. Ni jamaa wangu mwingine tunafanya nao kazi. Unaona nataka kuniangalia saa hii. Ni jamaa mwingine tunafanya nao kazi. Ila anatumianga hana simu ya touch.
Unasikia vile anasema?
Nimesikia lakini siamini bado. Nitajua tu.
Acha tuangalie simu kwa chini chini, si ndio? Tutoke basi kwa huyo mama mboga. Pole pole, tukiona kitu kibaya unamuuliza. Okay, sasa tuangalie pole pole tu, tuone kama kuna kitu kingine ambacho kina happen. Sasa for example kama
Sawa.
sasa for example tuangalie pole pole, hawa watu wanapita wanakusumbua sana, ni kama mnajuana sana.
Hawa ni marafiki zangu.
Oh. Huyu anaitwa Anita. Anita pia anakuambia eti nakupenda sana.
Babe, Anita ni nani? Anita ni nani?
Naona Anita anakutafuta tafuta, anakuambia I love you.
Mbona Anita anakutafuta tafuta ukishinda huyo tumetoka kwa mamboga saa hii, mwingine Anita, we unataka aje? Niambie vile unataka leo nikae nikijua.
Hey.
Ongea. Ongea, babe, ongea, ongea.
Ngoja, ngoja.
Ningoje nini? Ongea, nataka kusikia, ongea.
Ngoja, usiwe na haraka.
Ongea.
Unajua Anita ni nani?
Ni nani?
Anita.
Anita ni nani?
Hujui Anita?
Anakupenda sana, mbona anakupenda sana? Anita ni ule ule tu mwenye namjua, na mbona anakupenda sana?
Anapenda kazi.
So Anita unamjua?
Anakuwa mtu wangu wa mkono.
Anita namjua. Mtu wa mkono, mkienda kazi huko mnakuanga na watu wa mkono ndio wakupende. Hiyo story yako nimekataa. Wacha mimi nichukue mtoto wangu Baki salama.
Anapendanga kazi. Anapendanga kazi.
Hapana, kaa huko. Mimi naenda.
Ah ah.
Siwahi, hapana, sitaki story yako tena.
Anapendanga kazi.
Hiyo story ya Anita si mama mboga si nini hiyo, hapana, hiyo nimekataa.
Ah, sasa nikuulize.
Wacha ibaki hivyo.
Sasa shida ni Anita, sababu unajua wewe pia hutaki kuangalia simu yake at least uridhike.
Ibaki hivyo ishe.
Sasa mbona unakuwa hivyo Mamilo?
Hapana, huyu sasa ananichiti juu Anita anampenda sana, mama mboga anampenda sana. Huyu mtu mmoja nitamtrustaje? Sio trust imeisha, akae hivyo na hao watu wake. Imeisha hivyo, mimi sitaki story yako.
Sasa unajua, no, mimi unajua sitaki mimi niharibu ndoa zenyu because
Itabidi, mimi sijasema wewe ndio unaharibu, yeye ndiye anaharibu, akae mbali. Akae na Anita, akae na mama mboga.
Sasa
Babe, kaa hivyo.
si tulikuwa pamoja kwa kanisa?
Hapana, mimi tumeachana.
Hizi shida zote si tumeombewa kwa church?
Wacha ikae hivyo.
Mbona inakuwa hivi?
Hivyo imeisha.
wa
Babe, usiende.
Hapana, mimi nimeenda.
Haki babe, usiende. Ah, toto kuja wewe, kuja tuende achana na mami. Kuja tuende achana na mami. Kuja. Wewe pia umekataa. Ni sawa tu.
So bro, mbona unamcheat mwingine?
Sio kucheat. Unaona, wanaume, mwanaume lazima ukuwe na 1 2 3. Unaona? Lakini sijawahi gundua nitoe hizo vitu niweke kando. Ningekuwa nimeweka hizo vitu kando, saa hii singepatikana. Lakini kwa saa hii imepatikana, itabidi niende tu nimuongeleze tu pole, ni bibi yangu namjua. Nitamuongeleza tu pole pole ili turudiane. Lakini kucheat wanaume unajua tu kawaida, mwanaume lazima ukaa.
So in short unamcheat na uko proud of it.
Si ati niko proud. Unaona, mwanaume lazima ukuwe na 1 2 3 4 5 hapo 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 boy. Hey boy. Mwanaume lazima huwezi kuwa perfect.
Anyway, wewe hebu kimbia umfikie, alafu mtaongea naye muone itakuwaje, si ndio? Mazee mimi nitawatafuta, nitakuchukua namba. Hebu nipe namba yako kwanza.
Namba yangu.
Nipe namba yako haraka niandike hapo. Andika namba yako hapo. Nawatafuta tena niwaongeleshe, maana nataka kujua kama hivi ni vizuri kijana ama sawa.
Hiyo ndio namba.
Jina ni Marco Okuta.
Mako Kuta.
Okuta, sawa.
Sasa hiyo namba, lakini najua atakubali.
Sawa sawa. Haina noma.
Atakubali.
Asante bro, nitawatafuta tena. Nione vile itakuwa.
Sawa.
We, imekuwa ni kumoto kabisa mazee. Nimekuwa kumoto zaidi, kumoto zaidi, kumekuwa kwa moto zaidi mazee. Mambo imechemka kabisa. Kumbe huyu mwanaume anasema kucheat ni kawaida sana, unaelewa? Yeye amesema kucheat kawaida sana, haogopi kucheat because yani ni kitu ambacho amekiona cha kawaida sababu yeye ni mwanaume. Anyway, mimi nitawasaka saka tena nione itakuwaje because sitaki niharibu ndoa ambayo watu na mtoto mkubwa sana, mtoto na miaka 7 bana, sio fresh barida. Mazee, nitazidi kufuatilia zaidi nione itakuwaje. Bye bye till next time. Na nyuma ya kamera mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi, jua ni Aleko Boxer mwenyewe. Fika kwenye channel yake pia subscribe angalau tupande juu zaidi. Bye bye.